Tuelekee mkoani Ruvuma ambapo timu ya Majimaji FC ya mjini Songea imetoa tahadhari kwa wapinzani wao wa wikendi hii Njombe Mji kujiandaa kisaikolojia kwa kuwa msimu huu wa ligi wamedhamiria kutoruhusu timu yoyote kuondoka na alama tatu uwanja wa Majimaji mjini Songea. Esther Bela Malisa anakuja na taarifa kamili.
Majimaji FC iliyopo katika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi imevuna alama 2 tu mpaka sasa baada ya kutoka sare dhidi ya Tanzania Prison pamoja na mabingwa Yanga. Majimaji walikuwa na mchezo mzuri mbele ya Yanga uwanja wa nyumbani Majimaji ya Songea, na wameahidi kuendelea na kiwango hicho wakati wa mchezo wao wa weekend hii dhidi ya Njombe Mji.
Njombe Mji tumesikia katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba ameshaanza kuvurugana. Kocha Hassan Banyai ameshajiuzulu. Sasa amwacha Mrage Kabange. Akija hapo tunamvuruga, alafu tunavuruga pia viongozi wao. Kwa sababu washaanza kuvurugana katika benchi la ufundi, sisi tunakwenda kuvuruga na viongozi kwa ujumla wake, lazima tuwapige.
Huenda wanalizombe wakaendelea kukosa baadhi ya wachezaji wake muhimu akiwemo Paul Maona, Six Mwakasega na Dani Mrwanda wanaosumbuliwa na majeraha, lakini kwa Majimaji wanaamini wamefanya usajili mpana unaokidhi hitaji ya ufundi kwa wakati wote.
Paul Maona ambaye pia naye alipata adha hiyo ya majeruhi katika mechi dhidi ya Tanzania Prison, yeye anaendelea vizuri na tayari ameshaanza mazoezi mepesi. Sasa kama ameshaanza mazoezi mepesi, tusubiri tuone kesho atakuwa vipi na kesho kutwa, na mwalimu ataona yuko tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Njombe Mji au hayuko tayari. Kama hatakuwa tayari, manake tuna kikosi kipana sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.